Miaka mitatu nyuma au minne nyuma, singeli ilikuwepo. Mtu ukizungumzia singeli unazungumzia kitu kingine ujue duniani. Mimi ndo kijana mwenye singeli yake duniani. Mimi naimba kitu ambacho ni singeli original. Kurekodi, watu wanaenda kurekodi au vipi bwana? Producer anaongeza vitu vinakuwa vingi mpaka muziki unatoka ladha. Muziki.
Naam, mfuatiliaji wa NARD TV, na imani kabisa yu mzima kabisa wa afya. Leo tumepata bahati ya kutembelewa katika studio zetu za NARD TV na msanii wa kizazi kipya anaitwa Dulla Six Bullet. Huyu ni msanii wa Singeli. Kama ushawahi kusikia kazi zake tofauti tofauti za hapa na pale, na akashafanya kazi na watu, na wasanii wakubwa mno. Leo nataka nimuhoji vitu vili vitatu ambavyo atujulishe ni namna gani game la mziki wa Singeli linavyozidi kusogea. Mambo vipi Dulla Six Bullet?
Bwana poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana Dulla, sasa hivi kuna vitu vingi sana vinatokea katika mziki wa Singeli, hususa kwa wasanii nyinyi ambao mnaotoka sasa hivi, au nasema wasanii wa kizazi kipya, ambayo kuna wasanii wengi ambao sasa hivi ni wasanii wakubwa mno. Mmejipanga vipi kuwapindua hao wasanii au nyinyi kuwa kama wale wasanii ambao wanaojulikana kwa sasa hivi?
Cha kwanza, sasa hivi mziki wa Singeli unaharibiwa na maproducer Bongo Flava. Katika mziki wa Singeli sasa hivi kuna Bongo Flava mwingi ambao kitu wanafeli wasanii wa Singeli. Kwamba mziki wetu unabobea sana au vipi? Wanaupa sana Bongo Flava, Bongo Flava na wakati haitakiwi hivyo. Mziki wa Singeli ni culture Tanzania. Mziki wa Singeli unapigwa biti, unarekodiwa studio, aongeze kinanda, aongeze kitu chochote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wame kwa lugha ya Kiingereza wanasema kumodify, si ndio?
Yeah.
Yaani kwamba kuna baadhi ya vitu vinaongezeka, ladha ya Singeli yenyewe hususa inatoka.
Yeah, yani ladha ya Singeli inatoka, kuna vitu vinaongezeka ambavyo si vya msingi na si vya maana katika mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli ni mziki wa kacha kama unavyoona mchiriku zamani vile, mtu apiga kinanda, mtu anaimba. Na ndio maana mziki wa Singeli hakuna mtu anaenda kuperform mziki wa Singeli bila kwenda na DJ wake. Au vipi bwana? DJ apige beat ndio maana mtu ana perform. Sasa unakuta katika kurekodi, watu wanaenda kurekodi au vipi bwana? Producer anaongeza vitu vinakuwa vingi mpaka mziki unatoka ladha. Mziki wa Singeli ladha yake ni uswahilini.
Mimi nimebahatika kukuona katika show kadhaa ambazo wewe ukiwa una perform, na kila unapoingia katika show ukipanda tu basi huwa huku mashabiki walikuwa chini wanashangilia sana. Yaani wakisikia sauti yako yani kwamba wao wanakuwa wanafarijika. Ni kipi hasa wewe unachojivunia kwao?
Mimi najivunia kwamba cha kwanza mimi ndo kijana mwenye singeli yake duniani. Au vipi bwana? Afu kitu cha pili kwamba mimi naimba kitu ambacho ni singeli original. Ana hakuna Bongo Flava wote. Na maana unavyomwona DJ wangu DJ Maka akinipigiaga biti, anapokosea kitu anapoweka vitu vya Bongo Flava, Bongo Flava anamfokea sana. Na ndio maana watu wanapenda sana mimi ninapo platform.
Ushabahatika kupata dili lolote Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania?
Nishabahatika, kuna mazingira madogo madogo namalizia. Soon tutaona safari nyingi sana.
Sawa. Msanii gani wa Tanzania ambayo wewe wa Singeli hususa unamkubali sana kuliko msanii mwingine yoyote?
Bwana, mimi msanii wangu wa Singeli hapa Tanzania ni mdogo wangu ambaye naye edit mziki. Mdogo Elisha.
Anaitwa Elisha.
Dogo Elisha ambaye edit mziki. Hata nikifuatilia nyimbo zake anapenda sana kusikiliza nyimbo zake.
Kwa sasa hivi wewe unaona msanii gani wa Singeli ambaye anakamata chati namba 1 kwa sasa hivi wewe unavyoona?
Hakuna, mziki wanauua.
Kwa mziki wa Singeli unakufa.
Ya, sisi wenyewe mziki tunauua, tunaupeleka mziki Bongo Flava zaidi. Kwamba Miaka mitatu nyuma au minne nyuma, Singeli ilikuwepo mtu ukizungumzia Singeli unazungumzia kitu kingine ujue duniani. Singeli watu walikuwa wanaiogopa hata sana Bongo Flava. Nakumbuka kuna show ilikuwa ya Koma Concert Kijitonyama, wasanii wa Bongo Flava walitaka wao waanze kuimba wamalize, ndio wasanii wa Singeli waje kuimba. Na maana wanauogopa mziki wa Singeli. Kwa hiyo wakatumia akili kwamba wautie Bongo Flava wao katika mziki wa Singeli. Ndio maana unaona sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wengi wanaimba Singeli. Wautie Bongo Flava wao katika mziki, mradi yani sijui nikwambiaje, wanauharibu mziki vibaya.
Okay, ina maana kwamba kwa lugha nyepesi kwamba wasanii wa Bongo Flava huwa wanaogopa talenti yenu. Sasa Dulla, mimi nilikuwa na kitu nataka nikuulize. Wewe kama wewe huwa una management au huna?
Mimi kuna watu wanasimamia au vipi bwana? Hatujaingia bado mkataba, hakuna wino wowote. Ila wananisimamia, wananisaidia mambo yangu madogo madogo, kama nikitaka kurekodi studio nini au vipi bwana, wananisaidia.
Na nimesikia hapa karibuni nadhani kuna show ambayo unataka kuifanya. Sasa sijajua ni kweli ama si kweli.
Ya, kuna show birthday yangu, na maana itakuwa ni festival, Uswasi Junction Festival ndani ya PK Sport Lodge pale Tabata Magengeni. Kutakuwa na wasanii wa Singeli wengi na Bongo Flava wengi. Kwa tutakuja kushuhudia mambo mazito, mambo makali hayajawahi kutokea. Au vipi? Tutakuja kuonyesha ubunifu uliokuwepo katika muziki wa Singeli, na siku hiyo nitakemea masuala ya Bongo Flava katika Singeli.
Unaweza kutuibia wasanii wa Singeli walio watatu ambao watakuwepo katika hiyo siku?
Atakuwepo Elisha, D Voice, Zoa Bwaxi, Mani Fongo, Kidene Fighter, PK Mr Konki na wengine kibao.
Je, katika hao wasanii ambao uliwataja kuna mmoja ambaye ushafanya naye ngoma?
Au wasanii niliowataja, nimefanya ngoma na D Voice, na kuna ngoma ambayo mdogo wangu Kidene atakuwa aje kutia sauti, sema harakati zake zimembana kidogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna ngoma nyingi sana ushafanya na wasanii wakubwa, au kwa sasa hivi bado upo na wasanii wachanga ama vipi?
Kuna ngoma nimefanya na msanii mkubwa, ila hiyo ni soni chini ya kapeti, haitakiwi kutoka, na maana hiyo tunakuja kuachia na video moja kwa moja.
Sawa sawa. Sasa Dulla, nataka nikuulize kitu ambacho hata mimi mwenyewe nikiwa najiuliza. Kila mtu anakutana na changamoto nyingi katika kazi yake. Sasa sijajua wewe kwa msanii wa Singeli changamoto gani ambayo wewe unakumbana nayo?
Mimi changamoto yangu, wasanii wa Singeli wengi sana wanaletea kama ngoma za kuniogopa, sijui wananiogopa, sijui wananichukia, sijui vipi, kutokana mimi ni msanii wa Singeli ambaye nina upeo au vipi bwana. Kwa mfano sasa hivi nina timu yangu, timu Mjegeja. Kwa watu wanachofikiria Dulla timu Mjegeja anaiendeshaje wakati isipokuwa hana manager, hana nini, anaiendeshaje ile timu? Ndio wanaposhangaa hicho.
Kwa unataka kuniambia wewe una timu kabisa inaitwa Timu Mjegeja.
Na timu yangu kabisa, timu Mjegeja, ambayo akiingia sehemu yani sijui nikwambiaje.
Na yule mzee wa za kichwa anahusika au?
Yule mzee tupo kwenye maongezi naye, lakini yule mzee kwamba kwa mimi namuona haeleweki, kutoka nipo kwenye maongezi naye. Suni atakuwepo timu Mjegeja.
Okay. Unaweza ukawaonesha radha kidogo mashabiki wako kwa kile ambacho wewe Mungu amekujalia katika sauti yako, au ukaimba japokuwa verse au chorus moja ambao wewe unaona kipande hiki ukiimba tu basi huwa mashabiki huku na waacha hoi kabisa.
Ya, naweza nikawapa radha mashabiki zangu. Hii hapa ni ngoma yangu mpya nimefanya na Bayo Fundi sambamba na Jackie au vipi mzee wa Chiketu. Inaitwa Nimeachwa. Wivu ndo mapenzi mwenzangu sipime, kimpenda mtu pora ujinyime, kama una tadhalilika wazime, ili mradi tu mwenzi afurahie. Lakini mie mwenzenu na bahati mbaya na mapenzi mama, jamani ananitia wazimu, nampenda yeye anipendi mie. We hivi sasa nimeamua, Huko mbele kwa mbele ndo tutajua. Kumbe mbivu so mbichi, nimegundua nimeachwa. Ah, wanangu bora nkubali nimeachwa. Nikubali nimeachwa mapenzini.
Dulla 6 Bullet. Kweli umeachwa au unaimba tu?
Amna, unajua napenda sana kuzungumzia mambo ya mitaani uswahilini kwetu, mambo yanayotokea. Mambo ni hapo yanayotokea uswahilini.
Kweli kabisa mimi nimekubali nimeachwa. Ndugu mtazamaji wa NARD TV, huyo ndo anaitwa Dulla 6 Bullet. Atakuwa siku ya Jumatano. Itakuwa ni tarehe ngapi?
Itakuwa ni tarehe 15 mwezi huu, Jumatano hii hapa inayokuja, ndani ya PK Sport Lodge. Kutakuwa na Uswazi Festival. Hiyo ni bonge ya show kwamba itaambatanisha wasanii wa Singeli wengi na sana Bongo Flava wengi, na itaambatana na birthday yangu, birthday party yangu, au vipi bwana? Kwa hiyo utamwambia mwenzako nyumbani kwamba si ya kukosa PK Sport Lodge. Kiingilio chetu kitakuwa ni shilingi 10,000, unapata bia 5 unazotaka wewe. Haina kukosa siku hiyo.
Naam, mtangazaji wa NARD TV, kama ulivyomsikia Dulla 6 Bullet akikwambia tarehe 15, siku ya Jumatano kutakuwa na bonge la show maeneo ya Tabata Magengeni. Itakuwa ni siku ambayo yeye amezaliwa na kutakuwa na wasanii wengi tofauti tofauti wa Singeli na wa Bongo Flava. Maana kwa upande wangu mimi naweza nikasema namwamini Dulla kwa sababu show zake kadhaa ambazo mimi nilizoziona huwa anajaza na anaamsha amsha. Hivyo basi sina budi ya kutakia wewe siku njema, ila usisahau kusubscribe maandishi mekundu ambayo yako mbele ya TV yako. Basi sina mengi ya kukwambia zaidi ya kusema bye bye. Dulla, una kitu gani ambacho wewe unapenda kushare na mashabiki, chochote cha mwisho?
Bwana, mashabiki wangu napenda sana. Kaeni mkao wa kula kwa kuachia madude, maana tuna madude mengi timu Mjegeja bado hatujatoa. Unajua timu sasa hivi ndio imekamilika. Au vipi bwana, tushafuata utaratibu yote, timu imekamilika na maana kuna madude mengi. Masingeli original sio ya kuedit. Sio ya kibongo flavor, Bongo Flava, Masingeli original. Kuna madude mengi. Au vipi? Kuna madude ya MC Juli sauti ya Kinanda, kuna madude ya Six Bullet, kuna madude ya Bayo Fundi, kuna madude ya Babu Kila, madude yapo mengi sana. Kwa hiyo tegemee madude magoma au vipi bwana? Ngoja tumalize kwanza pati yetu. Soni kuanzia mwezi wa 7 tachia magoma yetu.
Hebu nipige basi ya mwisho nimeachwa.
Ngoja nikupigie ngoma yangu nyingine. Kama ndoto minaiona, wendo wangu wa maisha na milele, kama mtoto na ndekaona, miachi yetu inanoga nikisikia makelele, wenye penzi langu la ndani, wendo wangu rubani, usipoteze furaha nitakulinda wewe kama mama nyumbani, naona sitokuchoka. Eti ndoe nimemchagua, ndoe ndo wangu dia, ndoe yangu wanaitumia, ndoe eti wanangu po mmejificha nimewaona, Jaki umeme po umejificha nimekuona, Mamubiliani po umejificha nimekuona, eti Tifa Dangote po. Hiyo ni ngoma yangu mpya nimerekodi na msanii mkubwa sana Bongo Flava Tanzania.
E bwana, mmeona hilo balaa. Mimi sina budi la kusema zaidi ya kuambia bye bye.